Naitwa Anthony Mzee Kasore, kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Safari hii VETA tuko katika maonyesho haya ya 47 na ambayo madhumuni yake na nia yake kuu ni kuonyesha namna gani Tanzania tuko tayari kwa ajili ya uwekezaji na biashara, na kama vile ilivyoainishwa kwamba sasa hivi Tanzania tuko kwa ajili ya kuwapokea wawekezaji, lakini ni mahali sahihi kwa ajili ya kufanya biashara pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo kulingana na hilo, VETA na sisi pia tupo katika haya maonyesho, na nia ya maonyesho katika ya VETA kuja kwa ajili ya kuonyesha shughuli zetu, lakini na utekelezaji wetu wa majukumu yetu ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawaambia wawekezaji, lakini pia na wafanyabiashara wote wanaokuja kuwekeza Tanzania, wanaokuja kufanya biashara Tanzania, lakini na hata wale ambao wapo nchini Tanzania kwamba unavyotaka kuwekeza Tanzania usipate shida au usipate changamoto ya kutaka kujua kwamba utapata wapi nguvu kazi ya kuweza kutekeleza au kufanya shughuli zako za uwekezaji au shughuli zako za biashara. Na katika hilo, ukija katika maonyesho haya utaweza kupitishwa katika maeneo mbalimbali ya VETA ambayo tumeonyesha kuanzia utoaji wa mafunzo yetu, uandaaji wa mitaala yetu, namna tunavyowapata wanafunzi wetu, namna tunavyowatengeneza na mwisho wa siku wanapoenda kuhitimu, na namna gani tunawapima wakati wanataka kuhitimu. Lakini pia tumeonyesha ni namna gani wanafunzi wetu wanavyoandaliwa katika vyuo vyetu mbalimbali katika fani na sekta tofauti tofauti. Na katika uandaaji huo tumelenga pia katika kuonyesha ni namna gani mafunzo yetu tunawapatia. Wapo ambao wanapata mafunzo ya muda mrefu, wapo wanaopata mafunzo ya muda mfupi, lakini wapo ambao tunawapa mafunzo wakiwa kazini. Na yote hiyo ni namna gani ambapo VETA sisi tumejiandaa katika kuhakikisha kwamba tunawatengeneza Watanzania ambao mwisho wa siku wataweza kwenda kushiriki katika utekelezaji wa shughuli za kiuchumi katika wale wawekezaji waliokuja kuwekeza na wale wafanyabiashara. Lakini sambamba na hilo, VETA tumekuja pia kuonyesha ni vitu gani na sisi pia tunavizalisha na bunifu gani tunazozitengeneza. Na katika bunifu, kama mmeweza kupita na kuweza kuona, tumeonyesha bunifu mbalimbali. Kuanzia bunifu za namna gani tuna uwezo wa kuwa na vifaa vya kutolea mafunzo katika vyuo vya ufundi stadi na vyuo vya ufundi, lakini pia ubunifu wa utengenezaji wa vifaa ambavyo vinaweza kutumika katika uzalishaji wa maeneo mbalimbali tofauti tofauti. Lakini kama vile pia tulivyoona, sasa hivi pia tumewatizama sana eneo pia la wakulima, kuwasaidia wakulima. Kuna maeneo ambayo tumetengeneza mashine za kuwasaidia wakulima katika kusaga bidhaa zao za wakulima kwa ajili ya kwamba wale wa eneo matunda kuweza kusaga matunda yao. Tunajua kabisa wengine wapo katika maeneo ambayo wanaweza wakawa na matunda mengi, kuyasafirisha anaweza akawa amepata shida labda yameoza, lakini ana uwezo sasa wa kuja mwisho wa siku kuja kuyaandaa matunda na kupata juisi ambayo ana uwezo pia kuja kuuza. Lakini sambamba na hilo, tumekuja pia kuonyesha ni namna gani vijana wetu ambao wenye wale mahitaji maalum, ambao na wenyewe ambao wananchi wengi wa Kitanzania tumekuwa tukiwafungia vijana wale wenye mahitaji maalum, ambapo watu wengi tunahisi kwamba wakikaa nyumbani na hawawezi kufanya shughuli zozote ndio suluhisho. Lakini sisi VETA sasa hivi tunatoa mafunzo kwa vijana wale wenye mahitaji maalum wote, wanakuja wanapewa mafunzo na mwisho wa siku wana uwezo na wenyewe kuingia katika shughuli za kiuchumi, kuzalisha, lakini pia na kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo ni namna gani ambapo tunaandaa vijana, lakini pia tunawaandaa Watanzania kuweza kushiriki katika shughuli nzima za kiuchumi, za kujenga taifa, lakini pia na kuwakaribisha vizuri wale wawekezaji na wafanyabiashara ambao unaweza kukuta wanahisi kwamba wakija kuwekeza au kuja kufanya biashara zao wakakosa ile nguvu kazi ya kuweza kushiriki katika vile viwanda au maeneo mengine. Kwa sisi tunaandaa na tunahakikisha kwamba tunaandaa katika ule ubora unaokuwa unahitajika na ubora ambao tunahisi utawasaidia katika utekelezaji wa shughuli hizo. Lakini pia hata kujiajiri. Tunasema sasa hivi vijana wengi wanahitaji kujiajiri. Kwa na yenyewe ni eneo ambalo tunawatengeneza vijana kwa ajili waweze kujiajiri. Lakini sambamba na hilo, tunajua sasa hivi mtaweza kupita mkaona kwamba kuna vijana wamemaliza vyuo vikuu na wamejikuta hawana kazi, hawana namna shughuli za kufanya. Sasa hivi tunao miradi mingi ambayo tunawafundisha vijana kozi za muda mfupi au graduate, ili mwisho wa siku na wenyewe waweze kupata ujuzi wa kuweza kuingia katika soko la ajira na kujiajiri wenyewe. Wapo hapo kama kuna mabinti wapo wamemaliza degree zao, lakini wameenda kusoma welding. Na baada ya kumaliza welding sasa hivi wapo wanatengeneza majiko yanayotumia mkaa kidogo ambao utawasaidia watu kuweza kufanya shughuli zao. Lakini katika kujifunza kwao ni kwamba wamejifunza na wameanzisha biashara na wamewaajiri sasa hivi watu.
Kwa hiyo ni eneo ambalo tunasema ni fursa ambao wale wahitimu wanatakiwa waweze kuitumia, waje, tutawapa mafunzo na wana uwezo wa kuingia katika soko la ajira, lakini pia naweza pia na wenyewe kujiajiri. Lakini sambamba na hilo, VETA tupo na tunaendelea kukua. Tumeonyesha kwamba sasa hivi tupo na vyuo takribani 80 na serikali sasa hivi inaenda kujenga vyuo vingine 64 katika wilaya zilizokuwa zimebaki. Na nia ya serikali ni kuhakikisha fursa ya upataji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini inakuwa inapatikana kila eneo na kila mahali, na kila Mtanzania aweze kushiriki kuweza kupata ujuzi, lakini aweze kushiriki mwisho wa siku kuingia kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini hili pia linaendana sambamba na maboresho ambayo sasa hivi tunayasikia. Kuna maboresho ya sera ya elimu ya 2014, lakini pia na mitaala. Na kama tunavyojua maboresho yale yanalenga katika kuhakikisha ujuzi unatolewa zaidi. Kwa hiyo wizara yetu ya elimu imekuwa ikifanyia kazi. Waziri wetu wa elimu Profesa Mkenda amekuwa akihakikisha kwamba hii sera na mitaala inaenda kwenda kutatua changamoto zilizopo kwa Watanzania wengi ambao wengi walikuwa wanakosa ujuzi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye banda letu la VETA, lakini pia karibu muone shughuli za VETA, lakini pia tunawakaribisha muone namna gani tunavyoandaa nguvu kazi ambayo inaenda kushiriki katika kuhakikisha kwamba eneo hili la Tanzania, nchi yetu ya Tanzania likiwa ni eneo sahihi kwa ajili ya biashara na uwekezaji.